Harmonize anataka kupeleka mambo haraka haraka, hataki kuchelewesha. Unakumbuka kipindi ambapo ameingia kwenye mahusiano na KAJALA, tukasema kwa spidi hii hatutashangaa kuona akitangaza ndoa. Sasa ndio hicho kitu ambacho anataka kukifanya. Ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Kwanza hapa alichokifanya ni kuweka picha za ma MC. Kuna huyu MC Suma PhD, alafu ameandika nimeanza kukusanya kimoja kimoja. Haya, huyu ndo atakuwa MC wa harusi yangu. And then akamtag huyo Suma pamoja na kuweka emoji ya kucheka. Akaposti akaweka picha ya pili na hii ni ya MC Garabi, and then akaandika ataongozana na king wa MC wote Afrika Mashariki, MC Garabi. So kwa hiki ambacho anakiandika ina maana kwamba tayari ameshafikia kwenye hatua ya kutamani ama kupanga mikakati ya kufunga ndoa na KAJALA. Ndio maana anasema kwamba huyo MC wa kwanza ndio atakuwa MC wa harusi yake, na MC Garabi, king wa MC Afrika Mashariki, kama yeye ambavyo amemwaddress hapa, atakuwa ni miongoni mwa MC ambao watahudhuria ama wataiendesha hiyo harusi yake. Kwa hiyo anataka kusema kwamba harusi yake haiwezi kuwa na MC mmoja.
Yeah, mimi naomba nijitolee kwanza kabla ya kuzungumza kuhusu Harmonize na KAJALA, naomba nijitolee kwa moyo wote kwenye harusi yako niwe MC. Unalichukuliaje hilo?
Sasa mimi Harmonize,
Sawa, wewe ndugu yangu kama Chris, kwenye harusi yako mimi nimejitolea kwa moyo mkunjufu kabisa.
harusi yangu mimi
Yeah, niwe MC.
nishasema sitaoa kwanza mpaka uoe. Ukioa nikishuhudia umeoa, kwa sababu nakujua tabia zako. Kwa hiyo nikishuhudia umeoa nitasema sawa, kijana wangu sasa yuko salama, ndo na mimi kaka nioe.
Sawa, nitaoa kabla yako, lakini sasa kwenye kuoa wewe ningeomba niwe MC kwenye harusi yako. Alafu nakwepa sana masuala ya kuoa. Tuje kwa Harmonize. Kiukweli mimi nilikwambia kwamba hapa kwa sababu tukiona mapenzi yao jinsi yalivyo, kuanzia wameanza kuwa pamoja, wamejitoa sana, kujichora kwenye miili yao, mazawadi kama hivyo, yani ni watu ambao wapo karibu na upendo wao ni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kufikiria ndoa kwa mwanaume ni kawaida, hasa ukiona upo na mtu ambaye ni sahihi kwako, unampenda kupitiliza na hakuboi, ni mtu ambaye pengine labda ni mwanamke au mwanaume wa ndoto yako, muda mrefu ulikuwa unafanyeje, unamtafuta. Kwa hiyo kiukweli kwa Harmonize naona kabisa kwa sababu tayari alishaoa, umeona ana ile experience ya kuoa, kushuhudia harusi. Kwa hiyo lazima hii ya pili ambayo pengine amezungumza hapo, anaweza kama kuitafutia utofauti kidogo, ma MC wa kutosha, na kama kweli ikifanyika harusi ya Harmonize na KAJALA itakuwa harusi kubwa sana, kwa sababu hatapenda kufanya kitu kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi kama kweli watafanya kweli, kwa sababu tunaelewa ndoa mnahalalisha, naelewa itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana, na natamani niwepo nikashuhudie hiyo harusi. Kwa ambacho amekiandika hapo ni wazi kabisa, ni masuala ya kuoa ma MC wote kama hao, so sio birthday party hiyo. Hiyo ni shughuli ya ndoa kabisa. Kwa hiyo kiukweli naona mambo yamezidi kuwa mazuri, faster kabisa, hakuna kuchelewesha.
Ya, kwa hiyo inaonekana kwamba wameafikiana wote wawili, kwa maana ya KAJALA na Harmonize. Sidhani kama Konde Boy angekuja kuandika vitu kama hivi kama bado hawajakubaliana ama hawajafikia kufanya maamuzi mazito kama hayo ya kufunga pingu za maisha. Kwa KAJALA mimi naona kama yuko tayari, kwa sababu kwa umri wake na muda ambao pengine tumemfahamu sasa hivi anahitaji ndoa, akatulia, akafanya maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Na kama umetembelea Instagram hivi karibuni, kwa maana ya jana, juzi pia kuna videos nyingi sana zimekuwa zikitrend zikiwaonyesha pamoja kwenye maeneo tofauti, wanakula good time na nini. So hii inaonyesha kwamba muda mwingi sana wako pamoja. Kwa hiyo wameshaanza hayo maisha ya kama mume na mke, ingawa bado haijahalalishwa ile kwa maana ya kufunga ndoa. Na unakumbuka Harmonize kuna siku aliandika akasema kwamba hajazoea masuala ya kuamshwa asubuhi, analetewa sijui supu ya samaki sijui na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanaishi maisha ya kupika na kupakua, yani maisha ya kukaa pamoja nyumba moja. So nadhani itakuwa ni kitu kizuri zaidi wakifanya hiyo hatua kubwa kabisa ya kufunga ndoa. Lakini swali linakuja kwa sababu Harmonize hajampa talaka KAJALA, Sara. Kwa hiyo bado ni mume wa mtu. Sasa itakuwaje aingie tena kwenye ndoa hii nyingine wakati ambapo bado ana ndoa ambayo haijakwisha. Ni mgogoro tu ambao upo kati ya Sara na Harmonize uliopelekea wao kuachana, lakini kisheria bado yeye ni mume wa mtu, au vipi? So sijui hilo linakaje, na kama ni kweli wana uharaka kiasi gani wa kufanya kitu kama hiki, ama atatoa kweli hiyo talaka, na akitoa talaka Sara kama alivyosema anataka wagawane mali. Mali gani ambazo wamechuma hatufahamu. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo of course yanaweza kuja kutokea hapo baadaye. Of course umezungumza Audi hapo. Audi, ile gari aina ya Audi ambayo anaendesha Harmonize, alibadilisha rangi by the way, imekuwa na rangi fulani ya kijani. Sara aliposti akasema ameimiss ni gari yake na nini. So sijui kama kuna kingine zaidi ya hivyo ambavyo hatuvijui, walichuma pamoja. So ni mengi kiukweli ambayo naona yakiibuka kama kweli Harmonize yuko serious na swala hili la kumuoa Kajala.
Mimi nafikiri waoane tu, eh? Ndoa ifanyike kwa sababu kama ni mapenzi wameshaonyesha, na mwanzoni wakati wanaanza mahusiano yao kuna watu walihisi hawawezi kufika pengine sehemu, wengine wakafikiria labda itakuwa ni kiki tu, Harmonize anatafuta kutengeneza mazingira ya attention kwa watu, lakini kiukweli wametuprove wrong. Tunaona kabisa upendo wao, na Harmonize ni msanii ambaye na mimi nimpongeze kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa kwake ndoa sio kitu kigumu sana. Umeona, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi kuingia katika ndoa imekuwa ni mchakato mkubwa sana, ni shughuli pevu, lakini yeye tunaona ameoa, alimuoa Sara akawa ni mkewe kabisa wa ndoa. Kwa hiyo ni msanii ambaye ndoa kwake sio kitu kigumu sana kama wewe ndugu yangu Chris.
Na hapo hapo unajua Harmonize hata ndoa yake na Sara ilikuja kama surprise. Kama unafuatilia ama kama unakumbuka, watu wengi walikuwa hawafahamu. Tukashtuka tu kuona mapicha ama video yanaanza kutrend mtandaoni. Hakukuwa na hayo maandalizi sijui nini, mpaka kuna wengine walidhani ni video anashoot, au sio? So iliwachukua kama siku kadhaa watu kuamini kwamba ni ndoa kweli imefanyika. Kwa hiyo mimi sishangai kwa uthubutu huu wa Harmonize kwanza kufunga ndoa na Sara, hali tukifahamu kwamba ni shida sana kwa wasanii wengi kuingia katika commitment ngumu kama hizi ama kuingia katika kitanzi, kwa sababu ndoa bwana umejipiga pini kabisa, yani umeshamhalalisha kwamba huyu ndo wako wa milele, au sio? Kwa hiyo sitashangaa pia kama akiamua kuingia kwenye ndoa na Kajala. Ni vitu ambavyo kwangu mimi havitanishangaza sana, kwa sababu tayari amesha prove hilo kipindi ambapo aliwashangaza wengi kwa kumuoa Sara.
Kwa hiyo unaogopa hiyo pini?
Sijui, mimi sijasema naogopa, sijasema muda wangu hujafika, au sio bwana? Muda wa kuoa ukifika basi toa, tuombeane kheri wanasema, kwa sababu kuoa sio jambo la kuamka asubuhi kama umeamka tu na kunywa chai. Ni jambo ambalo unatakiwa ufikirie sana kabla ya kufanya maamuzi, kwa sababu unayemuoa ina maana ndo wako wa milele. Je, ni sahihi? Je, unatosha? Au sio bwana? Ni vitu vya kujipima. Nakupa ushauri pia, usije ukawa unarukaruka tu unafikiria kuoa ni kama kula mapera.
Wanakuambia usinene ukamara. Sawa.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini process kwa wale watu ambao pengine wanajisikia kufanya chochote kwa ajili ya SNS iko vile vile kupitia GoFundMe. Unaenda www.gofundme.com/f/ unaweka neno kuza kwa la Kiswahili kwa maana ya KUZA, alafu unaweka dash SNS. Ukimaliza hapo basi moja kwa moja itafunguka hiyo page ambayo unaweza ukafanya chochote kwa ajili yetu kupitia GoFundMe, au sio?